Swali langu la kwanza kabisa kwamba mtu utakuta au baba atakuwa kwamba ana watoto wawili, ana watoto wanane, lakini baadaye anakuja kufariki. Kati ya watoto wanane ameacha nyumba mbili, mfano kwamba ana nyumba kubwa ya vyumba 12, sehemu nyingine ana vyumba labda vinne au sita. Katika mkonganyiko watoto wanaweza kugawana, sawa, wakatoka huku labda wa familia huku ana watoto watatu, labda kule ana watoto watano. Stili kwamba baadaye katika magawano wakatoka kwamba kila mtu wakachukua vyumba, mfano nyumba kubwa wakaja kuchukua vyumba katika watoto watano wakaingia huko wakachukua chumba chao kimoja kimoja, afu wale katika wanane wakachukua vyumba ambao viwili viwili, sawa. Baadaye vyumba vingine vinavyobaki vya kule wakachukua wale watano wakaingia kule. Stili kwamba inapokuja kwamba katika kuuza, katika mauzo baadaye, sawa, hawa wengine wa huku waliochukua vyumba viwili, sawa, wakataka kuuza nyumba hii na ile. Sasa wakule wakagoma, wakasema hapana, kwa vile sisi huku tumechukua chumba kimoja, sisi ya kwetu hatuwezi kuuza. Hili nalo likoje?
Mgawanyo wa mali, jaji.
Mgawanyo wa mali. Na hilo imekuwa ukileta mgogoro mkubwa sana.
Kimsingi mgawanyo wa mali inategemea kwanza na ni aina gani ya sheria ambayo unataka itumike kwenye kugawanya mali husika. Tunazo sheria nyingi, tuna sheria za kimila, tuna sheria za kidini hasa ya Kiislamu, na tuna sheria ya kawaida ya serikali tunaweza kusema ni inaitwa sheria ya usimamizi wa mirathi na usimamizi wake. Kwa lugha ya kigeni inaitwa the Probate and Administration of Estates Act. Sasa kama familia mnapaswa kuchagua ni aina gani ya sheria mtakayoitumia kwenye kugawana mali husika. Na kwenye kufanya hivyo, kimsingi si nyinyi tu mnakaa mnaamua, hapana. Kimsingi inapaswa maisha ya marehemu mwenyewe yatasema kwamba huyu mtu aliishi kwa namna gani. Huyu mtu aliishi kimila, kama aliishi kimila, sheria ya kimila itatumika. Na kama aliishi maisha kwa mfano ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu itatumika. Na iwapo huyu mtu aliishi maisha tu yale ambayo hayaeleweki kama ni ya Kiislamu au pengine ni ya dini nyingine ambazo hazina mirathi iliyokuwa kwenye misingi ya kidini husika, yani dini husika haisemi mirathi ya watu ya waumini wake igawanywe vipi, basi kwenye mazingira kama ya hivyo ndio sheria yetu ya mirathi, the Indian Succession Act, itatumika kufanyia kazi mirathi husika. Na kwenye kufanya hivyo sasa ndo linakuja lile jukumu lingine la marehemu mwenyewe. Marehemu mwenyewe anapaswa kusema kabla ya kuacha jamii yake ikaanza kupigana, kuvutana kama ambavyo swali linavyoelekeza. Kwa kuandika wosia, unasema unataka mirathi yako igawanywe vipi, kwa sababu unajua mali ulizonazo, unajua warithi wako, kwa sababu warithi sio watoto tu, na unajua namna gani unatamani watu wako waweze kuzitumia mali zako. Kwa hiyo inakuja jukumu sasa la marehemu mwenyewe. Lakini kuhusiana na mgogoro wako huo, nashindwa kutolea maelezo ya moja kwa moja kwamba unatakiwa ufanyeje, kwa sababu kwanza sijui huyo marehemu alikuwa anaishi maisha ya namna gani, au labda alikuwa na wosia ambao anaelezea mali zake zigawanyweje, au kama hana wosia, je, tutatumia sheria gani? Yote hayo yanataka sasa tujue kwanza sheria husika itakayotumika, ndio tutaweza kujibu swali la namna hiyo.
Mheshimiwa Jaji, hapo hapo kwenye kuandika wosia, kuna taratibu za kisheria ambazo zinamuongoza huyu anayeandika wosia, yamkini asije akajikuta akapendelea upande mmoja ama akashawishika akagawanya mali ambavyo haitakiwi?
Taratibu zipo. Taratibu kubwa hasa inasema kwamba hupaswi kumnyima mrithi wako mali bila sababu ya msingi.
Huyo mrithi ni nani, Mheshimiwa Jaji, kama utajali sana?
Warithi wako wa namna nyingi. Mrithi anaweza kawa mume au mke. Maana tumezoea sana sana wanawake ndio tunalalamika kwamba mirathi, mirathi, mirathi. Lakini pia wapo wanaume ambao wanapaswa kurithi. Kama mkeo akifariki, una haki yako ya kurithi pia kwenye mali ambazo mkeo anazimiliki. Na wapo watoto pia na wenyewe wanapaswa kupata kiasi cha mali ambacho kinatokana na mali ambazo ameziacha marehemu. Na pengine labda Kuna wale watu ambao we mwenyewe labda uliwachukua kwenye familia yako, wategemezi kwa lugha nyingine, ambao ulitamani na wenyewe warithi, hao unaweza kuwapatia mirathi kama utaandika wosia. Lakini kama hutaandika wosia, tunaangalia familia yako ndio warithi.
Kuna wale warithi ambao wenyewe hawatiliwi shaka, yani kwa mfano hajaandika wosia, tunajua kwamba hawa ni lazima wawepo kwenye urithi. Labda utuambie hao ni kina nani?
Wa kwanza kabisa ni mtoto kama yupo. Wa pili ni mke au mume. Hao hawatiliwi shaka yoyote kwenye kurithi, hasa kwenye hii sheria yetu ambayo sio ile ya kidini, kwa sababu inapokuja kwenye sheria za kidini sasa, hasa kwenye dini ya Kiislamu, tunao watu wengi ambao wanaweza kurithi, sio tu baba, sio tu mtoto na mke au mwenza kwa kifupi, bali hata baba, mama, mtoto wa baba mdogo. Kuna mlolongo mrefu ambao dini ya Kiislamu yenyewe imeelezea.
Mheshimiwa Jaji, pengine kuna hili ambalo tulikuwa tukizungumza hapa kabla hujafika. Je, sheria inaruhusu wanandoa kila mtu kumiliki mali yake binafsi, ukiacha zile ambazo zitakuwa kwamba zimechumwa ndani ya ndoa, kwamba kuna mwingine pengine mwanaume ana kazi fulani, mwanamke ana kazi fulani, alafu huyu akajenga nyumba na huyu mwingine akajenga nyumba yake, pasi na pengine kila mtu kumiliki kivyake kibinafsi?
Kabisa, sheria inaruhusu hivyo. Ndio maana hata nikasema kwamba mume na mke wote wana haki ya kurithi. Tunaposema kwamba mume au mke anaweza kurithi, unarithi nini? Unarithi mali za marehemu. Zinapokuja kusema hizi mali tumechuma pamoja, kuchuma pamoja mali huko kunaendana sana na masuala ya talaka, kwamba tunaachana, tunagawana mali tulizochuma pamoja. Lakini inapokuja swala la mirathi, tunaongelea mali za marehemu husika.
Sasa kwa mfano kama kwenye mirathi hiyo, marehemu alijenga, kwa mfano alikuwa na mali lakini hakuziweka wazi kwa mwenza wake, alafu baadaye baada ya kufariki ikaja kugundulika kwamba mwenza alikuwa na mali anamiliki, lakini mwenza mume au mke hakuwa na taarifa. Hili likoje hapa?
Sasa kwanza ni masuala ya ndoa husika kwanza. Kila ndoa ina style zake za maisha. Lakini kama upo ushahidi kwamba mali hizo ni za marehemu, zitaingia kwenye listi ya mali za marehemu na zitagawanywa sawa sawa na mali nyingine ambazo zilikuwa zinafahamika.
Aha.
Kuna okay, Abel.
Yeah. Nataka kufahamu kwa upande wa sheria ya mirathi kwa mtu ambaye tayari alishakuwa na familia yake, lakini baadaye katika utengano na mke wake akapata mke mwingine. Sasa katika mirathi ile ambayo atakuwa ameiandika, ataiandika kwa mke huyu mpya, lakini huko kumbuka, katika hawa walioachana nao kuna watoto, lakini kaachana nao. Je, sheria inasemaje hapo? Anaweza akaandika mali kwa huyu mke mpya na kizazi hiki kingine ambacho kipo, au kama jaji mtaamua sasa kurudi tena, kwa sababu hawa huku pia wana uhalali huo? Hii imekaaje?
Kama nilivyoeleza awali kabisa kwamba kurithi ni haki ya mtu, ni haki ya mtoto. Na kwenye hilo sasa, iwe umeoa wake 10 baada ya hapo, au umepata ndoa nyingine hata kama ni moja na ukapata watoto wengine, hakuondoi haki ya huyu mtoto kurithi.
Hai, Jaji, karibu kikombe cha kahawa.
Oh, asante sana.
Nikiwa na kuuliza swali. Tuongee kuhusu hawa wasimamizi wa mirathi. Tuweze kupata ufafanuzi nani hasa ana haki ya kusimamia mirathi na kuna kitu anakipata pale kwenye kusimamia mirathi, kwa sababu tunaona mara nyingi mtu akifariki kunakuwa wakati mwingine kuna mzozo nani asimamie mirathi. Kuna faida kubwa sana mtu anaipata akisimamia mirathi. Kwanza tuanze na hilo la kwanza, nani ana haki ama wajibu wa kusimamia mirathi?
Wajibu wa kusimamia mirathi ni wa msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi ni mtu yeyote ambaye ni mwaminifu, ana akili timamu, familia imemwamini kwamba huyu mtu anaweza kusimamia mirathi, basi anaweza kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Si lazima awe ndugu.
Aha.
Kwa nini sasa huwa kunakuwa kuna migogoro hapo kwenye nani msimamizi wa mirathi, kama anaweza akawa mtu yoyote
Mwingine anasema shangazi, mwingine baba mdogo, mwingine mjomba na kadhalika, wanavutana.
Kuna nini siri ya nyuma ya hiyo pazia la msimamizi?
Hapo ingawa sijawahi kuingia kwenye mgogoro wa namna hiyo, itabidi nianze kuvaa viatu vya watu ambao wameshaingia kwenye migogoro ya namna hiyo. Mara nyingi migogoro ya namna hiyo inasababishwa na maslahi ya sehemu hiyo ya familia, kwamba unahisi labda shangazi akisimamia mirathi mimi nitapata haki kuliko akisimamia mjomba. Kwa ukiwa kwenye mazingira ya namna hiyo, ndio sasa familia inaanza kusigishana, na mara nyingi huwa inatokea pale ambapo labda mtu anaamini kwamba huyu akisimamia hii mirathi sitapata haki zangu, pengine kutokana na misimamo yake ya kifamilia aliyokuwa nayo huko awali, au chochote kile kingine ambacho kinamfanya ile kitu muhimu cha usimamizi wa mirathi kipotee, ambayo ni kuwa ambaye anaaminika na familia husika.
Kuna ukweli wowote kwenye nadharia hiyo ukiingilia kwenye swala la sheria?
Kisheria sasa, kwa sababu msimamizi wa mirathi halipwi kwanza, na hakuna wajibu kwamba huyu msimamizi wa mirathi lazima awe sehemu ya familia husika. Nashindwa kusema moja kwa moja kwamba kuna ukweli wowote, isipokuwa kwa sababu hii ya migogoro huwa inakuja mahakamani na tunaiamua kulingana na shahidi unazotolewa na pande zote mbili. Unaona kwamba katika huwa wanaleta wanapinga mahakamani kabisa kama hiyo imeshafikia hatua ya mahakama. Lakini inapokuwa kwenye ile hatua ya awali ya watu wenyewe kwenye familia kuanza kujadiliana nani msimamizi wa mirathi, migogoro ya namna hiyo inapotokea huwa wanaisuluhisha wao wenyewe kwanza. Lakini kwa kuwa wao hawana wajibu wa kumteua msimamizi wa mirathi, jukumu linabaki kwa mahakama sasa kumteua msimamizi wa mirathi kwa kuangalia kama nani anapaswa kusimamia mirathi husika, kwa kuangalia kile ambacho familia husika inahitaji. Kwa mfano,
Labda utuweke wazi sasa majukumu hasa ya huyu msimamizi wa mirathi.
Mheshimiwa,
majukumu makubwa ya msimamizi wa mirathi ni kukusanya mali za marehemu husika na kuzigawanya kwa warithi. Hiyo ndio kazi kubwa ya msimamizi wa mirathi. Unakusanya mali, unazigawanya kwa wasimamizi, kwa warithi kulingana na namna ambayo familia imeamua mali husika zigawanywe. Kwenye kusema hilo, inabidi niwe muwazi kwamba mahakama haiwajibiki kugawa mirathi ya mtu. Sio jukumu la mahakama. Mahakama kazi yake ni kumteua tu msimamizi wa mirathi. Baada ya kumteua msimamizi wa mirathi, msimamizi wa mirathi atakusanya mali, kama kuna madeni atalipa, kama kuna za kugawa atagawa. Baada ya hapo kuna fomu maalum ambayo ataijaza, ambayo ndio tunasema kufunga mirathi kwa lugha ya kawaida, ambapo hapo sasa baada ya kuandika zile mali zote na namna ambavyo aligawa, atarudisha mahakamani kusema kwamba mimi nimemaliza kazi ambayo mahakama ilinikabidhi.
Mheshimiwa Jaji, pengine si wote, lakini mara nyingi kuna dhana kwamba kuna urasimu katika mashauri, kumaliza mashauri ya mahakamani na mashtaka yale. Pengine hili likoje kwa sasa? Ukiangalia kwamba teknolojia naona imebadilika, lakini wengi wamekuwa kwamba zinacheleweshwa, mashauri yetu yanacheleweshwa sana, wamekuwa wakizungumza hili wakati mwingine.
Kimsingi mahakama haicheleweshi mashauri ya namna hii, na kuna kabisa waraka wa Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambao unasema mashauri hayo yasikilizwe haraka sana, ikiwezekana ndani ya miezi 6 mashauri haya yawe yamekwisha. Isipokuwa sasa kinachosababisha mpaka mashauri haya yanashindwa kumalizika pengine kwa wakati ni hizo harakati za wanandugu pia, kwamba shauri limeletwa mahakamani, tunataka msimamizi wa mirathi ateuliwe, mwingine anaibuka analeta pingamizi ambapo pia kisheria anaruhusiwa, ni haki yake, kwamba huyu msimamizi wa mirathi mimi sioni kama atanitendea haki. Anatakiwa sasa kuleta, anaanza kuleta sasa maelezo ambayo yanakuja kwa njia ya maombi mahakamani kwamba anapinga usimamizi wa mirathi, msimamizi husika kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, na anatoa na sababu zake, na upande wa pili nao unapewa nafasi. Kwa hiyo badala ya mahakama kuteua msimamizi wa mirathi, inaanza kwanza kulisikiliza hili pingamizi, kulitolea maamuzi. Baada ya hapo ndio imteue msimamizi wa mirathi, kwa sababu msimamizi wa mirathi hawezi kuteuliwa kama bado kuna mapingamizi juu ya yeye kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi.
Mheshimiwa Jaji, turudi sasa nyuma. Tukiongelea mirathi tunarudi huko kwenye kuandika wosia, kwa sababu mirathi inakuwa ni matokeo ya ule wosia. Hebu tufahamishe namna sahihi ya kuandika wosia. Anatakiwa mtu anayeandika azingatie nini ili ule wosia uje kuwa ni wosia halali? Maana tumeshasikia kuna wengine wanasema hii ni batili.
Wosia halali kimsingi unapaswa kuandikwa na mtu ambaye kwanza ana akili timamu, ana miaka kuanzia 18 hadi 21 wengine wanasema. Na kwenye huo wosia husika, jambo la muhimu ni huyu mtu mwandika wosia kuzitaja hizo mali zake na kutaja warithi kihalali, kwa maana kwamba asiache warithi ambao ni stahiki, yani wale ambao wanastahili kurithi kwenye huo wosia husika. Na pia wosia unapaswa kuwa na mashahidi. Kwenye hilo inategemea na aina ya wosia ambao unautoa. Ukitoa wosia wa mdomo unapaswa kuwa na mashahidi wanne. Na katika hao mashahidi wanne lazima mashahidi wawili wawe wana ukoo na mashahidi wawili wawe tu watu ambao hawana chochote watakachokirithi kutoka kwenye mali husika ambazo unazitolea wosia. Ukiandika wosia wa maandishi unapaswa kuwa na mashahidi wawili, na shahidi mmoja anapaswa kuwa ni mwanafamilia, mwanaukoo, na shahidi mwingine anaweza kuwa mtu yeyote ambaye unamwamini.
Aha.
Wosia unapaswa kusainiwa. Wosia unapaswa kuwa na tarehe. Tunasema kuwe na tarehe kwa sababu kama wosia, kama ambavyo binadamu anaishi, anakuwa anaendelea kuchuma mali na mawazo yake pia yanaweza kubadilika. Kwa leo naweza nikasema mali zangu arithi fulani, kesho nikaona hapana, huyu mtu pengine alitaka kuniua, kwa hiyo sitaki tena arithi. Kwa hiyo ukiona sababu za namna hiyo ambazo ni za msingi, unaweza kumuondoa yule mtu. Unabidi uandike wosia upya kwa kuurekebisha au kwa kuandika upya. Kwa kufanya hivyo unapaswa kuweka tarehe. Ukiweka tarehe itaonyesha huu ndio wosia wa mwisho wa marehemu.
Pengine Mheshimiwa Jaji, mahakama mtandao au mahakama ambayo inatembea imeweza kutatua, imeweza kuboresha vipi changamoto ambayo pengine zilikuwepo awali huko nyuma kabla hata teknolojia hii mpya?
Ile imeweza kusaidia sana kwa sababu unasogeza huduma karibu na wananchi. Kuna watu ambao pengine wanashindwa kufika mahakamani kwa sababu ya nauli au changamoto nyingine zozote, lakini kwa sababu ile ni mahakama ambayo inatembea, inakuwa ni rahisi kwa wananchi wa maeneo husika ambao mahakama inapita kuweza kupata huduma. Kwa hiyo kimsingi imesaidia sana kwa wale watu ambao walau walishai kupata bahati ya hiyo mahakama kupita kwenye maeneo yao na kufanya kazi.
Tumeshuhudia hivi karibuni kumekuwa na matukio ya watoto kuwaondoa wazazi wao kwa sababu ya mali. Labda pengine kuna haja ya wosia kuwekwa hadharani na mtoto akajua, au hii inakaaje kisheria ili kupunguza haya matatizo ambayo yanajirudia?
Hapo.
Kuwekwa kwa wosia hadharani, kama unaiamini sana familia yako, lakini kimsingi wosia huwa ni siri, na ndio maana huwa unahifadhiwa na mtu ambaye si mrithi. Na pia pengine kwa kuiweka wazi kwamba fulani atarithi hiki, unaweza pengine ukamshawishi pia akuondoe ili aweze kupata kile ambacho amekiona kwenye wosia. Ndio maana haishauriwi wosia kuwekwa wazi. Ingekuwa ndivyo basi tungekuwa tunaandika tu tunaacha majumbani kwetu na nini. Lakini ndio maana tunasema wosia unapaswa kuhifadhiwa na unahifadhiwa na mtu ambaye si mrithi, ili baadaye isije ikaleta mkanganyiko kwenye familia. Na sababu ya msingi ni mojawapo ni hiyo ya kulinda pia uhai wako, kwa sababu mtu anapokuwa na uhakika kwamba leo Dr. Mango akifariki mimi nitapata milioni kadhaa, unakuwa unampa sababu pia ya kutamani kifo chako kitokee mapema pia.
Labda kwa wapo baadhi ya wazazi ambao tayari wameshawarithisha tayari watoto.
Unatengeneza mazingira ya kujua mwenyewe.
Migogoro kama hiyo umeshakutana nayo kwamba huyu amepewa kitu fulani na huyu kitu fulani, lakini anasema hapana, mimi naona kama hiki hakitoshi. Kwa nini nimepewa hiki nisipewe hiki? Wapo ambao wazazi wameweka wazi kwa watoto wao na kuna migogoro ipo mikubwa. Umekutana nao kama hii?
Sasa sijawahi kukutana na mgogoro wa namna hiyo, kwanza mimi binafsi, ingawa najua ipo, lakini mara nyingi tunapoongelea masuala ya mirathi tunaongelea mtu aliyekufa hasa.
Mtu ambaye ameshakufa. Hatuwezi kuwa na mirathi ya mtu ambaye ni mzima. Ukiwa mzima unaweza kugawa mali zako, hakuna anayeweza kuingilia. Kama kuna mtu ana changamoto yoyote, atakufungulia mashtaka kama anataka kwamba huyu mtu anapaswa kunirithisha mimi, amegawa mali zake, lakini amegawa tu, mimi hajanipa chochote. Kwa utajenga hoja pengine, na yeye atajenga hoja kwa nini hakukupa hizo mali mapema. Ingawa anaweza kukupa, yani kukupa mali sio jambo la lazima kwa mtu ambaye yuko hai. Ulazima wa wewe kupata mali ya mtu ambaye labda ni baba yako au ni mama yako, unakuja pale tu ambapo yeye amekufa. Kwa hiyo wewe unapata haki yako ya msingi ya kurithi. Lakini kabla hajafa, mtu ana uhuru wa kugawa mali zake ambavyo anaona yafaa.
Haya, Mheshimiwa Jaji, kuna maswali hapa kutoka kwenye Facebook, mtandao wetu wa Facebook wanasema walio wengi wanadhani kuandika wosia ni kujitabiria kifo na pia huogopa huenda wakifanya hivyo wanaweza hata kuuliwa na ndugu wake au watoto wenye tamaa za mali.
Jambo la kwanza kabisa tunapaswa kujua, kuandika wosia si kujitabiria kifo,
Sio uchuro.
sio uchuro. Kwa sababu katika maisha ya binadamu kitu ambacho kinajulikana hasa kutokea kwenye maisha ya binadamu baada ya kuzaliwa ni kufa. Kwa sio jambo ambalo halijulikani. Ni basi tu huwa tunafunga masikio, hatutaki kusikia, labda pengine tunaogopa kile kinachotokea baada ya kifo, hatukielewi pengine, lakini si jambo la kusema kwamba hatulijui.
Haya, Mheshimiwa, kuna mwingine anaitwa Goligota Magabe Mkono wa GGM Unit Geita anasema swali, hivi mtu anaweza kuandika wosia baada ya kufa ndugu akajitokeza kwenda mahakamani kupinga wosia huo? Je, inawezekana?
Inawezekana kupinga wosia.
Haya, mi nadhani nimalize na swali ambayo yuko YouTube. Kuna huyu ambaye anasema sheria inawalinda vipi watoto waliozaliwa nje ya ndoa, na hasa kuna wengine unakuta yule mzazi labda ni baba hakuwahi kuwatambulisha, siku ya msiba ndio wanatokea tena, na sababu unakuta wanafanana kabisa na marehemu, copy, anasema copy and paste. Alafu unakuta sasa huyu mama aliyeachwa ambaye ndio mama halali anasema hawatambui hawa watoto. Sheria inawalinda kwa namna gani?
Miongoni mwa sheria ambazo zinahusika kwenye masuala ya mirathi ni sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto inasema wazi kwamba mtoto hapaswi kubaguliwa kwa namna yoyote ile, na imesema wazi hata namna ambayo amepatikana, amezaliwa vipi. Swala kwamba kuna mtoto wa nje ya ndoa, hilo si sababu ya kumfanya mtoto kukosa kurithi. Sheria inamlinda ili mradi tu kuna uthibitisho, kwa sababu uthibitisho si lazima ukatambulishwe kwenye familia. Tunajua uthibitisho wa mtu kuwa mzazi, kuwa mtoto wa mwingine, ambao kuna vyeti vya kuzaliwa. Kama unahofia kwamba huyu sio mtoto wa huyo, kuna vipimo vya kinasaba vinaweza vikafanyika, tukajua kwamba huyu ni mtoto wake, na ikithibitika kwamba ni mtoto wake, anapaswa kupata mirathi yake, haijalishi alizaliwa kwa namna gani. Kimsingi watu tunasema, zamani walikuwa wanasema mtoto haramu. Tunasema huu hakuna mtoto haramu, bali labda pengine kuna wazazi ambao ni haramu.
Kwa sababu mtoto hana kosa.
Umemaliza vizuri, kosa sio la mtoto.
Kwa huwezi kumwadhibu.
Mheshimiwa Jaji, tunakushukuru sana kwa kuweza kutupa heshima ya kufika katika studio yetu ya TBC na kutupatia maarifa.
Asante sana. Asanteni sana.
Kweli kweli tumejifunza.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Na jumbe ziko nyingi sana, lakini hatuweza kusoma sasa hivi kwa muda umetutupa mkono, lakini watazamaji wanakushukuru sana kwa kuwapatia elimu.
Oh. Nawashukuru sana.